Wapenzi watazamaji, sasa tunakwenda kujifunza namna meza inavyopangwa kuanzia mwanzo mpaka kukamilisha kila kitu. Tumezoea kutotumia visu na uma, watu tumezoea vijiko tu, lakini sasa tunakwenda kuangalia kwamba kila kifaa kina kazi yake na kinatakiwa kifanye nini. Tunaomba tuandamane ili uweze kujifunza kitu, ili kesho na kesho kutwa usije ukakaribishwa mahala fulani ukapewa uma na kisu ukashindwa kutumia. Karibu uendelee kututazama. Karibu Bwana Godwin.
Sasa hii inaitwa side plate.
Side plate.
Side plate ni sahani ambayo inakaa kushoto kwa mgeni hapa, na kazi ya side plate ni kwamba mgeni anaweza akawa anatumia chakula, labda kuna kuku, kuku ina mfupa, akishakula anaweka pembeni. Kama unakula ndizi, ukimenya ndizi, maganda unaweka pembeni. Lakini kwa hapa mwanzoni kabisa wa huduma, kama ni chakula cha mchana au cha jioni, tunatumia kumwekea mgeni, kuna kitu kinaitwa bread roll, scones.
Scones.
Yes.
Yeah.
Kazi yake ni wakati mgeni amekaa, unamwekea, anaanza kutafuna kwa ajili ya wakati anaendelea kusubiri wewe uchukue oda yake, au inamsaidia pia ku boost au kuongeza hamu ya chakula.
Kuongeza ile hamu ya kutaka kula chakula.
Exactly. So hiyo ndo kazi ya side plate.
Ile watu wanasema appetizer, eh?
Appetizer. Sasa katika side plate inakaa kushoto mwa mgeni na itategemea meza ina wageni wangapi.
Kwa hiyo inakaa kushoto kwa mgeni.
So kila mgeni utampa side plate yake mwenyewe, atakuwa anaitumia yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama meza ina watu wanne, utaweka side plate 4. Kama wako wawili utaweka 2. Kama wako watatu utaweka 3. Baada ya kuweka side plate, kinachofuata katika menu yetu kuna kuwaga na imegawanyika mara 4. Kuna zinaitwa courses. Kwa hiyo kuna starter, kuna soup, kuna main course na dessert. Sasa nitaandaa meza kutokana na aina ya chakula ambacho mgeni atakuwa anakula akiwa mezani. Kwa hiyo naanza na,
Lakini si unaweza kuandaa vitu, sio lazima mgeni atumie vyote wakati mwingine.
sio lazima.
Kwa sababu anaweza kuhitaji starter, asihitaji main course. Ama kwa hiyo lakini
Exactly. Ya unakuta mgeni anaweza akawa anakula salad, starter, akanywa soup, akasema main course hataki, labda ameshiba, afu akamalizia na dessert. So ni mgeni tunaweka kila kitu, mgeni mwenyewe ndo anaamua kutumia.
nyie wajibu wenu mnakuwa mmeshapanga kila kitu. Sasa
So tunaanza na salad fork
hii ndo salad fork.
au starter fork. Ni uma kwa ajili ya chakula cha kwanza kabisa ambacho mgeni ataagiza akiwa mezani. Na huo uma hauendi wenyewe, unakwenda pamoja na kisu chake. Kisu chake kinaitwa salad knife au starter knife. Kinakaa upande wa kulia mwa mgeni.
Kinakaa kulia upande wa mgeni.
Ya upande wa kulia wa mgeni kisu, alafu kushoto inakaa uma.
Yaani mimi kama ni mgeni, yani ndo nimekuja ni yani hivi vitu sivifahamu. Nitawezaje kufahamu kwamba hiki kisu ni cha starter, huu uma ni wa starter ama ni cha main course? Nitafahamuje?
Okay. Swali zuri. Kwa upande wa wageni wanaelewa ni kitu gani kinaanzia wapi, lakini kwa ufahamu wa watu wengi wapate kuelewa hili swala ni kwamba kinachokuwa kimeandaliwa mezani, matumizi ya hizi zana zinaanza kutumika kutoka nje kuingia ndani,
Kutoka nje kuingia ndani.
kuingia ndani. Kwa hiyo kama utaona kisu kiko upande wa kulia mwisho ndio unaanza nacho, na uma upande wa kushoto wa mwisho unaanza kutumia vyote viwili. Ukimaliza, mhudumu atakuja kuvichukua na ataviondoa. Kitakachobaki kitabaki upande wa kulia, kitabaki kijiko ambacho ni kwa ajili ya supu ambayo ndo chakula kitakachofuata baada ya starter. Akishamaliza mhudumu ataondoa tena kile kijiko, alafu itakuja sasa huduma ya main course ambayo chakula kikuu. Atatumia hizo kisu ambacho kimebaki pamoja na uma uliobaki. Akimaliza ataondoa tena, yule mhudumu ataviondoa, vitabaki vyakula vyuma vya kutumia kwa dessert ambazo zinaitwa dessert covers ambazo nitakuonyesha baadaye.
Sasa labda unieleweshe, yani unipe sababu nyingine pia. Kwa sababu kwanza labda mhudumu anaweza kuchanganya. Huwezi kujua. Na wakati mwingine mambo yanatofautiana. Anaweza kuchanganya kwamba kila ambacho kinatakiwa kiwe huko mbali na sahani kinakuwa karibu. Unaona?
Ama mimi nikaanza kutumia kilichoko karibu ama kilichoko mbali nikachanganya na uma. Hakuna sifa nyingine ya uma. Kwa mfano una wa starter na uma wa chakula haina sifa nyingine. Kwa sababu
Ndio uma wa chakula cha kwanza kama starter au salad ni mdogo na kisu chake ni kidogo, ni mfupi na ni mdogo kwa umbile.
kumbe ni mfupi kama huu. Wa chakula uko wapi?
Chakula kikuu ni huu hapa ambao ni mkubwa na mrefu,
Kwa hiyo huu ambao ni mfupi ni mdogo ni wa salad au starter.
salad au starter, chakula cha kwanza kikuu au main course.
Huu ni wa chakula. Tuendelee.
So akishamaliza baada ya kuweka hizo zinaitwa salad or starter covers, tunaendelea na course inayofuata au chakula kinachofuata ambacho kinaitwa soup. Soup una kijiko chake ambacho ni hiki hapa, kijiko cha soup kinaingia kama nilivyosema, utaratibu wetu wa kula unaanzia nje kuingia ndani.
Kijiko cha supu.
Kwa hiyo utaweka ndani kidogo ya kisu kile cha starter au salad. Baada ya hapo tunaingia main course au chakula kikuu ambacho kama nilivyokuambia kuna uma unakaa ndani kama tulivyokubaliana kwamba nje unaanzia nje kuingia ndani, so inakaa ndani.
Chakula unakaa ndani. Unaanzia nje.
Baada kwa sababu kishatumia hiki kitaondolewa, kitakuwa kimebaki. Kwa hiyo mgeni anaelewa kabisa kwamba kinachofuata ni hizi mbili.
Kwa hiyo unaanzia nje ya sahani, unakwenda unaikaribia sahani kubwa ambayo itakuja iko katikati.
Sasa kuna ambayo iko katikati, ndio. Halafu kuna uma mkubwa unaenda na kisu kikubwa ambacho kinaitwa main course knife, kinakaa pembeni ya soup. So mgeni akija akiangalia tu hivyo anajua kabisa kwamba akianzia nje anaanza na ule mlo mdogo ambao ni salad au starter na kuja soup, alafu main course au chakula kikuu. Baada ya hapo kutakuwa na dessert covers, vitamtamu au sweets au matunda.
Tamtamu.
Hiki ni chakula au mlo ambao unatumika baada ya mgeni kumaliza mlo mkuu. Unaweza ukatumia kijiko au uma. Na hizi vitu wakati unaviweka mezani.
Bantuadventurestv.